Mfanyieni Bwana shangwe dunia yote. Mtumikieni Bwana kwa furaha, njooni mbele zake kwa kuimba. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba, na sisi tu watu wake na kondoo za malisho yake. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Mshukuruni, lihimidini jina lake, kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele, na uaminifu wake vizazi na vizazi. Bwana ndiye mwema, ndiye aliyetuumba. Rehema zake ni za vizazi hata vizazi. Tunafaa kumfanyia Bwana shangwe dunia yote. Tunafaa kumtumikia kwa furaha. Tunafaa kuingia malangoni mwake kwa furaha. Sisi tu watu wake, tu kondoo za malisho yake. Yeye ndiye aliyetuumba. Tunafaa kumshukuru na kumsifu na kulihimidi jina lake kwa yale yote ambayo ametutendea. Si kwa kupenda kwetu tu hai leo, bali ni kwa neema ya Mungu, na kwa furaha tunafaa kumuhimidi na kuingia kwa malango yake na kumsifu kwa yale yote ambayo ametutendea. Ni sababu gani ambazo zinafaa tumshukuru Mungu na kumtumikia? Mbona uamini Mungu? 6 reasons why you should trust God. Number 1, God knows you and called you by your name. Mungu anakujua na amekuita kwa jina lako. Isaiah 43 verse 1, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. So unafaa kumwamini Mungu kwa sababu yeye anakujua. Hufai kuogopa, yeye amekukomboa na amekuita kwa jina lako. So wewe ni wa Mungu na Mungu amekuita kwa jina lako. So tumwamini Mungu na tumuendee kwa sababu ametuita. Mbona ametuita? Ametuita tumfanyie kazi na tufanye yale yote ambayo imefaa tumfanyie. Number 2, mbona tumwamini Mungu? The Lord himself will fight for you and give you victory. Mungu peke yake atakupigania na atakupatia ushindi katika vile vita ambavyo viko mbele yako. Kitabu cha Kutoka 14 fungu la 14. Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Kwa sababu gani? Bwana yu mshindi. Hakuna vita ambavyo Mungu atashindwa. So jitahidi mbele yake, mpatie nguvu, mpatie uwezo ili akupiganie katika vita ambavyo uko navyo. Number 3, God has plans for you, plans to give you future and hope, where desires are fulfilled and blessings abound. Mungu akona mpango mbele yako, na hiyo mpango ni mpango miema, si mpango mbaya. Tunaambiwa katika kitabu cha Yeremia 29 fungu la 11, maana nayajua mawazo, asema Bwana, ni mawazo ninayokuwasia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Bwana ayajua mawazo, anatuwasia sisi. Yeye anasema kwamba mawazo ambayo anatuwasia ni mawazo ya amani, wala si mawazo ya mabaya, mawazo ya kutupa matumaini. So sisi tunafaa kuwa na matumaini hadi siku za mwisho. Tunafaa kumwamini Mungu kwa sababu yeye ako na mawazo mema na mawazo ya amani katika maisha yetu. Mbona uogope? Hufai kuogopa kwa kila jambo ambalo unalipitia. Inaweza kuwa kwamba uko katika jambo ngumu, uko katika yale majaribu magumu katika maisha yako. Hufai kuogopa. Mungu asema kwamba ako na mipango miema katika maisha yako. Maisha yako hayaendi kukua vile unavyotarajia. Maisha yako yatabadilika. So muamini Mungu, mpatie nafasi na yeye atakupatia mema katika maisha yako. Number 4, God is always with you. He is with you all the days in every occasion. Mungu ako na wewe na atakuwa na wewe mpaka mwisho wa dunia.
Yesu aliambia wanafunzi wake wakati alikuwa anawaambia kuambia, nendeni katika mataifa yote mkawafanyeni watu wote wakuwe wanafunzi, mkiwabatiza katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Huyo ndiyo Yesu alipowaambia wanafunzi wake, na si wanafunzi wake pekee. Yesu anatuambia wakati huu kwamba atakuwa na sisi hadi mwisho wa dahari. So hatufai kuogopa. Mungu yu nasi hadi mwisho wa dahari, hadi ukamilifu wa dahari. Number 5, God thinks of you continually. You are always on God's mind. Mungu anakufikiria kila wakati. Katika fikira za Mungu, wewe ndiwe uliye uko katika fikira za Mungu. Kitabu cha Zaburi 139 verse 17. Mungu, fikira zako zina thamani nyingi kwangu, jinsi ilivyo kubwa jumla yake, kama ningezihesabu ni nyingi kuliko mchanga. Fikira za Mungu siko sote mbele yako. Fikira za Mungu zina thamani nyingi kwako na siko kubwa, na ukisihesabu ni nyingi kuliko mchanga. So hufai kuogopa kitu chochote. Number 6, God is your refuge. He is your defense and your fortress, you shall not be moved. Kitabu cha Psalms 62 verse 6 to 8. Yeye tu ndiye mwamba wangu na wokovu wangu, ngome yangu, sitatikisika sana. Kwa Mungu wokovu wangu na utukufu wangu, mwamba wangu, nguvu zangu na kimbilio langu ni kwa Mungu. So Mungu ndiye mwamba wetu, Mungu ndiye wokovu wetu, Mungu ndiye ngome yetu, huwezi kutikisika. Mungu ndiye wokovu wetu na Mungu ndiye utukufu wetu na Mungu ndiye mwamba wetu na kimbilio letu. Wakati tuko na shida tunafaa kukimbilia Mungu, sababu yeye ndiye mwamba wetu na ndiye kimbilio letu. Sasa mbona uogope? Na Mungu amesema ako na wewe. Mungu amesema yeye ndiyo kimbilio lako. Mungu amesema anakujua kwa jina, na Mungu amesema ako na mipango miema kwa maisha yako. Mbona uogope? Mkimbilie Mungu, mtumainie Mungu, na Mungu atakupatia furaha katika maisha yako.